Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana, na kama ni mwenyeji inamaanisha umesha subscribe na huwa unapata video zangu. Asante sana kuendelea kuwa hapa na karibu tena. Leo tukaange kuku mkavu kabisa, yani crispy au vibawa vya kuku. Karibu uwe nami mwanzo mpaka mwisho. Kwa kuanza hapo na vibawa vya kuku ambavyo nimesafisha vizuri, nikaviweka pembeni, nikachukua bakuli lingine nikaweka tomato sauce kijiko kimoja, kitunguu swaumu, tangawizi, paprika, manjano kidogo, yani viungo hivi ni kidogo kidogo au kulingana na kuku wako. Nimeweka manjano, nimeweka soy sauce, nimeweka na vinegar, lakini unaweza ukatumia ndimu au limao. Mimi sikuwa nao kwa siku hii. Kwa hiyo nimechanganya hapo vizuri hivi viungo, nimesema ni kwa ajili ya ladha nzuri kwenye kuku, lakini pia muonekano mzuri. Nimeweka chumvi kwa ajili ya testing, na baadaye nimechanganya, kisha nimeweka hivi vipande vya kuku na vichanganya humo vipande vya kuku, alafu na vimarinate, naweka pembeni kwa masaa 6, unaweza ukaweka na zaidi. Baadaye nimechukua unga wa ngano, nimeutia chumvi robo kijiko, manjano robo kijiko, pilipili manga robo kijiko, paprika robo kijiko na tangawizi ya unga. Huu unga ni kwa ajili ya coating ya nje ya kuku, na pia na wenyewe inabidi uwe na ladha nzuri, ndio maana nimeweka hivi viungo. Baadaye nimeweka cornstarch au cornflour, na yenyewe ni kwa ajili ya coating. Hii ndio itazidi kufanya kuku wetu awe crispy. Nimechanganya hapo kisha nikaugawa kidogo. Nimeugawa kidogo kwenye bakuli nyingine hiyo hapo, alafu nikavunjia yai moja. Unga wa ngano ambao upo kwenye bakuli nikauvunjia yai moja, au unaweza ukafanya mawili. Nimechanganya hapo vizuri mpaka mchanganyiko ukawa kama hivi. Na sasa nipo tayari kwenda kukaanga kuku wangu au kuandaa kuku wangu kwa ajili ya kukaanga. Nimechukua vile vibawa ambavyo vimekuwa marinated, nimechukua kimoja, nimekiweka humu kwenye mchanganyiko wa mayai na ngano, nimekivurugia humo. Baadaye nikaweka kwenye unga huu mkavu na wenyewe ambao tumeweka viungo viungo, nimekigaragiza humo vizuri, nimekiweka mpaka nimehakikisha chote kimepata unga. Baadaye nikakung'uta kutoa ule unga ili usiende kutuharibia mafuta, alafu nimeweka pembeni. Nikachukua kibawa kingine nimekiweka humo kwenye mchanganyiko wa mayai na unga wa ngano na kigaragiza humo, na baadaye naenda kukiweka kwenye unga mkavu na kigaragiza pia humo. Hii coating itafanya kuku wetu wazidi kuwa crispy. Basi baadaye nikawa nipo tayari kama hivi kwenda kuchoma. Nimeweka mafuta jikoni, yamepata moto vizuri hapo na testi, nimeona yamepata moto, nikaanza kuvikaanga vibawa vya kuku. Mafuta ni vizuri yawe makali, lakini sio makali sana, kwa sababu yakiwa makali sana, yani hii ngano ya nje tu ndio itakayoiva na kuku ndani atakuwa mbichi. Kwa hiyo baadaye ni vizuri kuyapunguzia moto ili yawe level na umpike kuku mpaka aive mpaka ndani. Kama mimi hapo upande mmoja ulikuwa tayari, na sasa nageuza upande mwingine, upande wa pili, na huu nitaukaanga mpaka ukauke vizuri. Huyu kuku ni vizuri awe crispy mpaka ndani, nyama iive vizuri mpaka mfupa ukauke. Basi hapo pia napika upande wa pili. Natoa hii hoho ambayo niliweka kutestia mafuta, lakini pia imeniachia harufu nzuri kwenye mafuta yangu, itaongeza harufu nzuri ya kuku. Basi na huu upande nimeupika umeiva vizuri, na sasa nipo tayari kutoa kuku wangu. Kama unavyomuona hapo, anaonekana kabisa crispy na yupo tayari. Nimetoa hivi, na sasa nataka nijiandae kuweka awamu ya pili. Kwa hiyo kama mafuta makali sana ni vizuri yakapoa kidogo, alafu ukaweka awamu ya pili ili tusaidie aive mpaka ndani. Mafuta yakiwa makali kama nilivyosema, anaiva ngano ya nje tu, na sisi hatutaki hivyo. Nataka aive mpaka ndani na pia awe crispy. Kwa hiyo utacheza na moto wako vizuri mpaka kuku aive. Hapo nimegeuza upande wa pili, na upande wa pili na upika na wenyewe mpaka uive vizuri mpaka ndani, mpaka mfupa. Na sasa nipo tayari kuokoa vibawa vya kuku hivi.
Navitoa hapo, naviweka pembeni vichuje mafuta, kisha navipanga kwa ajili ya kwenda kula. Na vilikuwa kama hivi, vilikuwa yani viko crispy, vilikuwa vitamu, ladha nzuri. Ni vizuri kwa marinate kwa muda mrefu. Kadri inavyokaa muda mrefu kuku ndo anavyochukua vile viungo vizuri na anakuwa mtamu. Na hii ngano ni vizuri tukaitiatia vile viungo vyote, chumvi na nini, ili na yenyewe iwe na ladha. Uking'ata kwa pamoja nyama na hapa nje panakuwa na ladha nzuri sana. Basi mimi kuku wangu alikuwa kama hivyo, na nilikula na hiyo tomato sauce ambayo nimetengeneza mwenyewe. Link ipo kwenye description box kama unataka kuona jinsi nilivyotengeneza hiyo tomato sauce. Kuku wangu alikuwa kama hivi, alikuwa mtamu sana, alikuwa na ladha nzuri na anaonekana vizuri. Kama ni mgeni hapa, nikukumbushe usiache kusubscribe kwa ajili ya video nyingine nyingi za mapishi hapa hapa jikoni kwa Mama Swaumu. Ni matumaini yangu umependa. Kama umependa usisahau kulike, kucomment, kushare, kusubscribe. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuangalia na kwa heri.